Sura ya 3:12. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 12. Wafilipi 3:12. Paulo anasema si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo. Hebu sema nakaza mwendo. Nakaza mwendo. Anasema ninakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Paulo anasema sio kwamba nimekwisha kufika. Kila siku kwangu ni mchakato. Ninakaza mwendo, kuna mahali natamani niendelee kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa wewe hupaswi kuridhika. Hicho kiwango ambacho unakiona kwenye maisha yako, hupaswi kuridhika nacho. Hata kwangu mimi nimekataa kuridhika. Moja ya kitu ambacho wakati mwingine kinawakwamisha watu wengi maisha yao yasiende kwenye kiwango kingine ni kuridhika na hali walizonazo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sio mapenzi ya Mungu endelee kubaki hapo. Kila siku kwako unapaswa kuendelea kukua, unapaswa kuendelea kuongezeka, unapaswa kuendelea kuongezeka, unapaswa kuendelea kukua, kukua, kukua. Na maandiko yanasema kwamba mpaka tutakapofikia ule utimilifu wa Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Na usijipime na mtu katika kukua. Maandiko yametupa kiwango kwenye Waefeso tumesoma pale 4:13 kwamba tuufikie kimo cha nani? Kimo cha Kristo. Kwa hiyo usiangalie mtu kwamba mimi sasa ninamzidi fulani. Wewe hayo ni maisha yako. Huyo fulani naye ni fulani. Wewe unapaswa kuhakikisha kwamba picha ya kujipima kwako ni Yesu, sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukianza kujipima na mtu, ndio yale yanatokea sasa. Hata yule mtu akianguka unasema kwa kweli kama mpaka huyu ameanguka, mimi ni nani? Yeye aliyeanguka ni yeye, na inawezekana akawa ni mtumishi kabisa. Na wewe unaweza ukarudi nyuma kwa sababu ulimweka mtumishi kuwa kiwango chako cha kupima viwango vya kukua. Mtumishi ni mwanadamu. Moja ya kitu kinachoweza kukusaidia wewe uendelee kuongezeka ni kutokuweka kipimo kwa mtu, na unapaswa kuishi duniani kama wewe peke yako ndiye ambaye umebaki. Mtu mmoja alikutana na changamoto, huyu nafikiri Elia, anasema, anamwambia Mungu, nimebaki mimi peke yangu. Watu wao wanaitazama kwa mtazamo mwingine, lakini alikuwa anazungumzia mtazamo wake binafsi. Alikuwa haishi kwa kuangalia watu.